Ndugu zangu Waislamu, nihudhurishe mada fupi katika maulidi haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada yangu itakuwa ina ujumbe usemao msingi wa kuabudu katika Uislamu ni kupitia jua na mwezi na kauli ya kiongozi, na ibada haziongozwi kwa teknolojia. Msingi wa kuabudu katika Uislamu ni kupitia jua na mwezi na kauli ya kiongozi, na ibada kamwe hazitoongozwa kwa ukuaji wa teknolojia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpa mwongozo sahihi, mwongozo ambao unabainisha vipi Waislamu waabudu na kupitia nini kiwaongoze katika ibada. Ibada ambazo zinasimamia muda, saa, dakika, sekunde zitakuwa zinaongozwa kupitia jua na mwezi, na si kalenda wala saa za kuvaa mkononi. Vitu hivyo vyote katika Uislamu vinahesabika kuwa ni bid'a. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake 23, 13 Makka na 10 Madina, hakuwaongoza Waislamu katika ibada za msingi kwa kutumia teknolojia ya aina yoyote, bali msingi mkuu ulikuwa ni jua na mwezi, na swala yote Mtume alikuwa ameipambanua kwa Waislamu kupitia mawakitu sala. Kutumia saa ya mkononi, kutumia kalenda. Tujikumbushe wana sunna wote tunaotetea sunna za Mtume kwamba hili ni jambo muhdatha, ni jambo la uzushi, ma anzalallahu biha min sultan. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika Suratu Nisa aya 53, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, sadaqallahu al-azim. Enyi mloamini, kila aliyekuwa na imani ndiyo anaitwa hapa. Atakayeyakanusha yajayo huko mbele, imani yake ni pungufu au hana imani kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, imeanza kwa harfu nida, enyi mloamini. Atiu Allaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum, na watiini wenye mamlaka miongoni mwenu. Hii minkum leo hebu tuitumie kwanza kwa upande wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni am inatumika na kwa viongozi wengine wa mamlaka, lakini ili tuufikishe ujumbe huu tunaotaka kukusudia, tumrudishie minkum Mheshimiwa Mufti na wanaofanana na mufti duniani kote. Sallu ala Muhammad. Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka miongoni mwenu Waislamu. Kumtii kiongozi ndani ya Uislamu ni jambo la wajib, ni fardhu aini. Shi'tum am abaitum, mmependa au hamkupenda. Kiongozi akishakuwa huyu ni kiongozi wa umma, huyu ni kiongozi wa Waislamu, kumtii ni ibada, kumtii ni wajib, na kutomtii kiongozi ni maasi. Sheitani asituchezee Kwamba kiongozi huyu mimi sikumchagua. Huo ni mchezo wa talbis iblis. Usiseme kwamba kiongozi huyu mimi sikumchagua. Tuliotoka nje ya kwa Mkonga tumesalishwa sala mbalimbali leo hapa msikitini na misikiti ya kwa Mkonga kwa maimamu ambao sisi hatukuwachagua, lakini dini ya Uislamu imetutaka tunapokuwa maamumin, tunapokuwa maamuma nyuma yao tufanyeje? Tuwatii. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hivyo lugha ya kusema kwamba kiongozi huyu mimi sikumchagua, hiyo ni lugha ya shaitanu lain. Tusitafune maneno, ni lugha ya shaitan. Na ni ajabu mtu anasema kwamba kiongozi aliyokuwa mbele yake yeye hakumchagua, lakini anamtii kiongozi wa nchi nyingine ambaye pia hakumchagua, hakushirikishwa, si mjumbe katika kupatikana kwake, wala taarifa hakupewa, lakini huyo imekuwa ndiyo mashraba yake. Ni talbisi Iblis. Talbisi Iblis ni mchezo wa Iblis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulitia nguvu hili la kumtii kiongozi anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, ala almar'i almuslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyah fa idha umira bima'siyah fala sam'a wala ta'a. Sallu ala Muhammad. Mtume anakata mzizi wa fitna. Ukienda Marekani kama kuna kiongozi wa Kiislamu ni wajibu kumtii. Ukienda China kama kuna kiongozi wa Kiislamu ni wajibu kumtii. Anayetoka Saudi Arabia akija Tanzania, kwa kuwa kuna kiongozi wa Kiislamu analazimika kumtii kiongozi wa hapa. Hii ndio discipline ambayo ameipanga Mtume Muhammad. Ala almar'i almuslim, ni wajibu kwa Muislamu yoyote as-sam'u wat-ta'a, usikivu uliotukuka na utiifu uliotukuka. Fima ahabba wa kariha, katika lile jambo ambalo analipenda na analichukia, hata kama unamchukia kiongozi kwa namna yoyote. Na ndio maana Mtume hapa kwa kuwa ni fasaha katika lugha ya Kiarabu akasema fima ahabba wa kariha, katika lile jambo ambalo analipenda na analichukia, hana namna, ni lazima atii. As-sam'u wat-ta'a illa an yu'mara bima'siyah, isipokuwa akiamrishwa katika jambo la maasi. Fa idha umira bima'siyah, akiamrishwa jambo la maasi, fala sam'a wala ta'a, hapo hakuna usikivu wala hakuna utiifu. Nimalizie muhadhara wangu kwa eneo la pili. Tupo katika milango ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, nazungumza hapa mbele ya baba yangu mzazi, mbele ya mwalimu wangu, mbele ya mteuzi wangu, mbele ya bosi wangu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Sunna sahihi aliyoiacha Mtume katika kuingia na kutoka katika mwezi wa Ramadhani, sunna sahihi aliyoiacha Mtume ni kufata muandamo wa eneo husika, ni kufata muandamo wa eneo husika, sunna sahihi. Atahadda likulli alimin au shaykhin au ustadhin fi Tanzania wa fil alami jamaa. Nina challenge, natoa challenge kwa mwana wa chuoni yoyote Tanzania na nje ya Tanzania atuthibitishie Mtume sallallahu alayhi wasallam soma 9 Ramadhanat, amefunga Ramadhani 9. Hakushughulika Mtume hata mwaka mmoja katika kuingia na kutoka Ramadhani Kumtuma sahaba wa aina yote akawape taarifa ya muandamo wa mwezi watu waliokuwa nje ya Madina. Narudia tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9, na yeye ursila ila nasi kafa, ametumwa kwa watu wote. Wakubwa ametusomesha tarikhul Islam, tumeona namna gani Mtume amewatuma masahaba kwenda katika amswar, kwenda katika miji, namna gani Mtume amewaandikia barua wafalme mbalimbali kuwaita katika Uislamu. Inakuwaje Mtume anashughulika na kuwalingania watu waingie katika Uislamu? Wakishaingia katika Uislamu hakerwi Mtume. Mtume hakerwi, nafsi yake haiumii wala hajiulizi kwamba hapa Madina mwezi umeandama, hivi kule Yemen wanafunga funga vipi? Hivi kule Iraki nani anawajulisha kama mwezi leo hapo umeandama? Mtume angefanya muhawala hata mdogo wa kumtuma sahaba, hebu kimbia Yemen, hebu kimbia Iraq, hebu kimbia Palestina, kisha yule sahaba ajitetee, ya Rasulullah, mbona mimi nikifika kule Ramadhani imeisha? Hii ingekuwa ni kias, ni kipimo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani mwezi unapoonekana Madina ufungwe katika miji yote, lakini teknoloji ilimzuia. Sallallahu ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angefanya muhawala huo, hebu kimbia kule kawape taarifa mwezi umeandama. Lakini masahaba wakasema tukifika kule Ramadhani imeisha. Hii kwetu sisi katika fiqh ingekuwa ni kiasi, kipimo kwamba Mtume alitamani mwezi akiuona Madina, wengine nao wafunge kwa mwezi ule. Lakini katika Ramadhani zote 9, nina tahadi kwa mwanachuoni yoyote duniani aweke hoja mezani kwamba Mtume aliandika barua au alimtuma sahaba aende akatangaze mwezi ulioonekana Madina. Kwa nini hakufanya hivyo? Aliamini huko watu watauona na watafunga. Hii ndio sunna sahihi, tusidanganye watu. Intabihu ya ayuha muslimun, amkeni. Mufti, nchi zote zenye mamufti mwezi unatangazwa na mamufti, nchi zote. Na hata hawa wanaotangaza mwezi hapa kwa kumkhalifu mufti, billahi alaikum, kama angekuwa mamlakatul arabia saudia la qulna inna lillahi. Ndugu Waislamu, Mtume amefunga Ramadhani 9, hakushughulika na agenda ya kuhangaika kuwatumia watu taarifa ya mwezi. Kwa hivyo kitendo cha mtu kushughulika na mwezi ulioandama nchi fulani kuwaletea watu fulani ni bid'a, ni uzushi. Sunna sahihi ni aliyoifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa Waislamu kuswali swala tano kwa kutumia saa ya ukutani au saa ya mkononi. Tunatakiwa tuswali kwa kutumia jua. Tuswali kwa kutumia jua, sio saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushughulika, kashughulika na kuueneza Uislamu. Wakati anafunga Ramadhani 9, Mtume alikuwa anajua Habasha ipo au haipo? Kapeleka masahaba mara ngapi? Mara mbili. Alikuwa anajua Habasha ipo. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Ramadhani imeingia Madina hakumtuma sahaba, hakufanya muhawala kuwapelekea taarifa watu wa Habasha? Abu Bakri radhiallahu anhu kipindi chake chote amekwenda katika manhaji ya Mtume. Umar bin Khattab katika kipindi chake chote amekwenda katika manhaji ya Mtume, hakushughulika na mwezi unaoonekana pale Madina kuwapa taarifa watu wengine. Uthman bin Affan hakushughulika, Ali bin Abi Talib hakushughulika. Tatizo limekuja kutokea mwaka wa 41 wa Hijra. Miaka 41 watu wameshikamana na sunna sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utawala wa Muawiya bin Abi Sufyan mwaka wa 41 Hijiria sawa na mwaka 661 Miladia, ndipo linatokea tukio la Kurayb. Na wala Tuma mtu kenda kalikuta kule. Maana yake Kurayb kama asingetumwa kule, watu wa kule wangeendelea kufunga kwa mfumo wao. Sunna sahihi Waislamu wa Tanzania ni kufuata mwezi tunaotangaziwa na kiongozi wetu Samahatu Daktari Mufti, na kwenda kinyume chake ni kumkhalifu mufti, kumkhalifu kiongozi, hata kama unachukia huko unakofuata mwezi huyo ambaye unayemwamini wewe, hukushirikishwa na hutashirikishwa ila an yaritha al-ardha wa man alaiha, upatikanaji wa viongozi wa nchi za huko. Aquli qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.